Sema, wewe ni mwili wangu, wewe ni nyama yangu, wewe ni mfupa wangu. Wakawa mke na mme wakiishi pamoja katika bustani ya Edeni. Lakini Mungu akawapa watoto ambaye ni Kaini na Abeli. Nao walikuwa wanamjua Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, wakimtolea sadaka za kila namna. Lakini mmoja sadaka yake haikupokelewa. Sadaka yake haikupokelewa. Akakafirika moyoni mwake, akamwambia mdogo wake, twende kiwandani. Walipofika akampiga akamuua. Lakini Mungu akaja anamuuliza, Kaini ndugu yako yuko wapi Abeli? Kaini anasema, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Ndivyo machafuko ya mwanadamu yalipoanza kutendeka. Hivi mwanadamu hata tendo alilolitenda nalolifahamu akilitenda, lakini zipo sababu za kukataa. Ni sawasawa na huyu anakataa jambo alilolitenda, anasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Mungu akamlaani, akawa ni mtu wa kutangatanga asiyekuwa na makao maalum. Wakati wa maisha yake akiwa na maisha ya kutangatanga, Adamu huku akijitwalia watoto wa kike na wa kiume, maisha yake ni ya kutangatanga. Adamu anazidi kujitwalia watoto wa kike na wa kiume, lakini alipoiona adhabu hii ni kubwa, alishuka mbele za Mungu, akashuka mbele za Mungu akamwomba Mungu samahani. Unajua Mungu ni mwema siku zote. Yaani mwanadamu yote fanya unayoyafanya, lakini ukishuka mbele za Mungu ukamwambia, Baba, yote niliyoyatenda, Baba, yote niliyoyanena, Baba, naomba unisamehe. Mungu akamsamehe Kaini,